Siongelei mimi ni yeye alikuwa unfaithful. But sasa wakati niligundua, akanikataa, akachukua yule mwingine.
As we say, fimbo ya mbali haiui nyoka.
What does that mean?
Eh?
What does that mean?
It means that when the stick is far, you cannot kill it. You cannot kill a snake with it. So,
Vile maisha sahii iko, wana favor girl child sana, so kuwa boy child ni hectic kiasi. So rejection ni kitu unafaa tu uzoee.
hello, my name is Simeon Senem.
Hi, I'm Flora.
Huh?
Flora.
Welcome to Gen Z Vibe. Here we just meet and talk, we vibe, okay?
Yeah.
So let me ask you, have you ever been rejected?
No.
You
I haven't ever been rejected.
have never been rejected.
Yeah.
Either by family, boyfriend, or anyone.
No, not sure. Not really. I've never been rejected.
You have never been rejected. But what do you think, how does the Gen Z deal with rejection right now?
I don't know because I've never gone through that, but I guess, disappointments, yeah.
It's because,
I don't know how they deal with them, but maybe others just go through depression and all this stuff, but it's not a big deal. Rejection is not a big deal, yeah.
so as long as you can be rejected and just you accept, you move on and you look for.
Yeah, 8 billion people in the world. So one person doesn't affect, you know. Yeah.
Yeah. So let me ask you, have you ever sat down with your parents and talked about sex related questions?
No.
Can you sit down with your parents and talk about it?
Mm-mm.
Why?
Mm-mm. First of all, I'm a South Sudanese. In a South Sudanese household, you cannot do that.
Why?
I don't know. It's just awkward. I cannot sit down and talk to my parents about such stuff.
No, your parents sit you down and tell you.
Tell me, they have never done that. Yeah.
When you have a child right now, can you sit down with them and talk?
Yeah, sure. Our generation is 21st century. I could definitely do that. Yeah.
Then why can't you sit down with your parents and talk about it?
It's different. Our parents have that mentality of still. Yeah. So we cannot sit down together, me and my parents start talking now.
You fear them or about respect?
I don't know. Is that fear, respect? It's something just they taught us. Yeah, like, you know. Yeah.
So let me ask you, if right now you can be pregnanted, eh? You get pregnant, will you tell your parents or will you survive with it or will you abort it?
I will definitely tell them. Yeah. But they will be disappointed and, because they expect a lot from me.
How old are you?
I'm 20 years.
Don't you think 20 years is the right age that you can get a baby?
It's the right age, yeah, but it's not the right time. Because having a child is not all about age. You have to be financially, mentally, physically stable for all that. And right now, I'm not into that.
You know, as Kenyans, we say, mtoto hukuja na sahani yake. That is, a child is born with his own blessings. So when he comes or when she comes, he will not suffer. Don't you think that when you get the child, like there's something set aside for the child?
If I get a child,
Right now, you get pregnant, yeah.
my child will suffer, and I wouldn't want that.
Eh? And if the father is ready to take responsibility,
Well, it's not also bad, but as a woman, you need to be mentally ready, because after birth, there's some depression that gets you. If me, I'm not yet ready for that. Yeah. So when I'm really ready, then I will give birth.
you're not ready to get pregnant. And you believe there's real love right now?
Yeah.
Eh? So you have somebody.
Not that I have somebody, but I believe there's real love.
You don't have somebody?
I have.
So you
Oh, I didn't hear the question. I have somebody. Yeah.
can you look at the camera and tell that person you love him?
Okay, wherever he is, he's not in the country, but I love him so much. Yeah.
So you date abroad. Long distance, you also date.
Yeah, long distance is good. Yeah.
So you mean long distance is good than short distance?
For me, it's good.
You know, as we say, fimbo ya mbali haiui nyoka.
What does that mean?
Eh?
What does that mean?
It means that when the stick is far, you cannot kill it. You cannot kill a snake with it. So
Okay.
Mm.
When you have somebody who is near, it's better than somebody who is far.
Oh, well, for me, do you know why I prefer long distance relationship? It's just it keeps me focused on what I want to do to prevent pregnancies, also.
But you can enjoy and use protection.
No, I wait for the right times.
So you cannot give somebody until it's the right time.
Yeah.
Yeah?
Mm-hmm.
So you are a V.
Oh, yeah. Yeah. Yeah.
Why? It's okay. Thank you for your time. Mambo msupa.
Poa sana.
Uko fiti?
Niko fiti.
Naitwa Simiyu, naitwa nani?
Esther.
Esther.
Mm.
Karibu hapa Gen Z Vibe. Si kutana na kupiga tu vibe na wasee, si ndio? Uko ready?
Niko ready.
Acha nikuulize, umewahi kuwa rejected?
Yeah.
Yeah.
Mm.
Ulihandle aje rejection?
Ah, nili accept na nika move on.
Yeah.
Mm.
Wewe ni wale wasee wa kuoga na kurudi soko mara that that.
Mara hiyo hiyo hakuna kudelay.
Yeah. Na una feel sahi vitu gani zinaweza fanya wasee wakuwe rejected kwa society sana?
Ni kama being dishonest, labda mtu kucheat, being unfaithful, hiyo tu.
Yeah. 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 Hiyo ndio inaweza fanya mtu akuwe rejected. So ulikuwa unfaithful.
Siongelei mimi ni yeye alikuwa unfaithful, but sasa wakati niligundua, akanikataa, akachukua yule mwingine.
Eh. Yaani uligundua yeye akakukataa.
Yeye akanikataa instead mimi nimkatae.
So uliomba msamaha akakataa
Alikataa kabisa.
Eh?
Mm.
Yaani wewe acha nikuulize, mtu anaweza kukosea na wewe ndio unaomba msamaha.
Imagine, ilibidi juu nilikuwa nampenda.
Ulikuwa na Eh.
Yeah.
What's the worst thing umefanya kwa love yenye una feel una regret?
Kupenda mtu, kupea mtu the whole of your heart, alafu mwishowe akuje kukugeuka. Akuje kubetray, that is. Eh.
So Kenyan love ikoje?
Ah, kenye naweza sema ni usipee mtu the whole of your heart. Yeah. Because most of the Kenyans, they are not that way faithful. Yeah, trustworthy.
Ni Kenyans tu ama wanaume ama wanawake?
Ah, ni both sides, wote wawili.
Yeah.
Yeah, it depends.
Sasa acha nikuulize wewe sasa ukikuwa na boy wako, za kubali aende massage room kando tu na mwanamke?
Ah, siwezi.
Kwa nini?
Obvious najua huko. Kwanza akikandwa na mwanamke, lazima kuna kitendo kitatendeka.
Eh. Kitendo gani?
Ah, najua hiyo na yeye najua.
Hapana sasa.
Eh, juu najua massage room kuna vitu zinafanywa zenye si right.
Eh. Eh.
Yeah. Tafadhali akuje ni massage mwenyewe. Si amuia.
Si massage inafanywa na professionals.
Sijakataa but akitaka massage anitafute.
Eh. Eh.
Yeah.
Unaweza mkanda nini kama eh.
Hakuna kitu siwezi fanya. Yeah.
Unasema anything for your man.
Anything for my man.
Eh.
Yeah.
Acha saa swali ya mwisho cha nikuulize. Umekaa chini na parents yako kuongea about sex related topics?
No.
Mbona?
Acha niseme ni kuwa mwoga ama that respect. Najua you can't talk sex things kwa wazazi.
Si wazazi ndo wanafaa wakuambie, wakuguide, wakuambie mtoto wangu hapa ifai kufanya hivi, hapa hufai kufanya hivi, like ukigrow the way una grow tumia protection, like akuwa enlightened, eh?
Yeah, they talk to me, but mimi siwezi kaa nianze kuambia oh hivi.
Yeah. So umekaa na wazazi wako chini kuongea na about sex related topics?
But once see, it's very rare. Once na ni kitambo sana.
Mbona sasa unaogopa?
But najiheshimu by the way.
Ayo, kwani mzazi akikuambia story ya sex haujiheshimu?
I respect myself. Maybe ameona anaenda njia zenye hazifai.
Ah, mzazi anaweza kuona tu umeanza kuwa mkubwa, at least most of the men wanaku approach, so anaona akikuadvise hivi you'll go the right way, but sasa ukicheza vibaya, si unajua ndio utajipata kwa shida.
Yeah. Yeah.
Kuna STIs, kuna UTIs, kuna HIV, alafu hata wakushibishe, eh? Ama unaonaje, eh?
Haiko sawa. Mm.
Na wewe ukikuwa na mtoi sahii, at what age utakuwa comfortable kuongea na about sex related topics?
Age ya mtoi ama ya mtoi from 15 years and above.
Age. Mbona?
Si unajua hiyo sasa ni amekuwa teenager. Yeah, ameanza kujua mambo na boy girl relationship.
Eh.
So lazima tu nimguide, nimwambie ajiepushe.
Eh.
Yeah.
Siku hizi vijana wadogo pia wako na njaa, watoto wa 3 years lakini ashaanza kujua kumbao. Eh?
Yeah, what happened?
Yeah.
But mi naona age inafaa ni 15 years.
Yeah. Haya, thanks for having you kwa show yetu. Aje Bazu.
Fiti sana.
Uko fiti? Naitwa Simiyu, naitwa nani?
Naitwa Chapman. Chapman.
Wewe ni Chapman. Chapman ama Sharpman?
Chap.
Chapman. So hapa ni Gen Z Vibe. So acha nikuulize, umewahi kuwa rejected in life?
Eh, mara mob. Juu kaa sahii mi I do deliveries ya food. So kutafuta clients si lazima uende wa approach, waulize ka utauzia food or whatever. So lazima utapata rejection. Alafu unajua si like vile maisha ya sahii iko, wana favor girl child sana. So kuwa boy child ni hectic kiasi. So rejection ni kitu unafaa tu uzoee. Na uichukue tu vile utaichukua, uende nayo vizuri eh.
So the best way ya kuhandle rejection just ku accept na kusonga
More like jieke kwa situation ya huyu jamaa. Usichukulie na ubaya, mara mingi hata ikwange na ubaya. For example, kaya food, mtu akikureject si ati hataki food yako or anything. More like probably hayuko njaa or ako na mtu mwingine huwa anawadeliveria. Hiyo ni example tu ya food, but ina apply to most scenarios. So rejection si kitu mbaya.
So acha nikuulize Bazu, saa hii ukikuwa na demu yako, unaweza kubali aende massage room akandwe?
Ah, yeah, that's up to the girl. Mi sina shida akienda massage room cause hiyo ndio kitu wanapendanga hizo vitu.
Wewe unaweza mpeleka massage room akandwe na mwanaume?
Kujibu kama mwanaume zi. But kujibu kama vile nafaa ijibiwe, acha aende, acha msichana afanye yenye anataka. Juu ukimnyima ataenda mwenyewe. Ukimnyima ataenda, so acha aende tu.
Kama mwanaume aje, kama mwanaume wewe una feel like hauwezi mpeleka.
Ego yangu haikubali juu najua mwanaume mwingine. So as much as maybe dem anaweza kuwa ako na very good intention, but pia akiweza pata place iko na reputation nzuri, mtu anajua kufanya kazi yake, sina shida nayo. Bora tu yani kukuwe tu na maelewano mzuri. Yeah, that's all.
So swali ya mwisho mzee, acha nikuulize, umekaa chini na wazazi mkaongelea about sex related topics?
Na not really, cause sijui kaa wewe uko na the same situation, but sijua vile wazazi wetu ni na generation yetu ni tofauti kiasi. So kuna vitu zingine huwa wana consider, siwezi sema taboo, more like ni kitu hawako comfortable kuongea na watoto, so wamejuanga ni kitu inakuanga tu but haongeleangi, wanaona maybe watangoja ukuwe mkubwa or nini, na by the time wanangoja ukuwe mkubwa maybe usha experience on your own, kama ni heartbreak, kama ni nini. Kama mimi nilisha experience heartbreak na huwezi turn back to your dad or mom because kwao si wanaona si issue kubwa. Wewe uko 20, uko 22, uko 25, heartbreak inakusumbua aje, stress inakusumbua aje? So ni generation tofauti na unafaa uelewe si kupenda kwao, more like ni vile wamelelewa, cause sojua kitambo maybe vile wazazi wanatuambianga stories, ulikuwa ukipelekea mzazi wako kitu issue, unaweza pata atakuchapa kwa hiyo makosa, then hiyo ndo kukosoa yao. But sasa sisi kukosoa yetu, maybe unaweza taka uende kwa mzazi, hata kama najua nina makosa, unaenda unaambia mzazi nimefanya 1 2, juu unajua hakuna formula hii maisha. Sasa imekaa uko na heartbreak, uende uambie mzazi ni mbaya. Mzazi akushow ni aje, hii ni hali ya maisha, so we tuende tufanye maybe 1 2, keep busy, utafute job, maisha tu isonge. So sijai ongelea in depth.
At what age do you think it's right kwa wewe mzazi wako kuja kuongelea stories za sex?
Mi ningekuwa na watu hii ni kitu ingekuwa naweza taka wa grow up wakijua. Juu sasa unajua ukigrow up ukijua haikui kitu mpya kwako. Na kama hujaiongelea sex, ukishafika point yenye unafaa uiongelee ita feel weird because hujazoea kuongelea, una feel ni kitu ya you're supposed to talk with like kwa closed doors ama in private na one person or two people, yeah.
Sawa, asante Bazu, thank you for your time.
Ah.